Tujaingia katika neno letu la leo, nataka tugusie pointi ndogo fupi tu. Hivi tunaona na tunasikia nyimbo za Christmas zinaimbwa sehemu zote. Tunaona zipo gari ambazo tayari zimepambwa Christmas na zipo nyumba zingine ambazo zimepambwa Christmas tayari. Lakini wapo wengine ambao wamepamba, hatuelewi, hatujui kama wanajua sababu ya Christmas. Lakini nafikiri wewe uliopo hapa unaelewa maana ya Christmas. Christmas maana yake ni ukombozi. Unajua kitabu cha Mathayo sura yake ya kwanza mstari mdogo wa 21 unasema hivi ya kwamba kama jinsi ilivyonenwa na manabii ya kwamba bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, na huyo atakayezaliwa ataitwa jina lake Immanuel, yaani Mungu pamoja na wanadamu. Tuko pamoja? Yaani Mungu pamoja na wanadamu. Andiko hili ambalo wamejaribu kulirudilia kulingana na unabii uliotolewa kabla, kama alivyotabiri nabii Isaya, kama alivyotabiri nabii Mika, hapa wakagusia ya kwamba atakayezaliwa ataitwa kwa jina la Immanuel. Limeanguka kwa kitabu cha Yohana Injili sura yake ya kwanza mstari mdogo wa 12 ambao unasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kile. Ndani mwake ndimo ulikuwemo uzima, nao uzima uling'aa kama nuru kwa watu wote. Pia 12 nasema neno kafanyika mwili. Haleluya! Neno kafanyika mwili. Siku moja tumegusia, tunasema kwamba asingeacha utukufu wake mbinguni aje alivyo Mungu hapa, nani angemsogelea? Kwa haya macho haya nani angemtazama? Hebu kumbukeni, Musa amemwambia, unaniambia nitalitoa taifa lako nilipeleke katika nchi ya ahadi. Sasa wewe ni nani? Mungu akamwambia, mimi ninaitwa kwa jina la aliye Jehova, yaani Mungu aliyopo. Kwa Kifaransa tunasema ninaitwa Je suis. Sijui Kiswahili labda kiko kigumu kidogo kueleza. Haleluya. Sasa Isaya, Musa akasema nahitaji nikuone. Mungu akasema hauwezi kuniona kwa kuwa siku utaniona na kufa utakufa. Siku utaniona kwa haya macho ya kibinadamu na kufa utakufa. Musa akasema nataka tafadhali nikuone basi hata kidogo. Mungu akamwambia basi njoo. Njoo mlimani. Sasa akamwambia sogea, kipo kijiti cha mti kinatoa moshi, sogea sehemu hiyo. Musa akaja, akasikia sauti inamwambia basi sogea, na mahali ambapo umefika ni patakatifu, kwa hiyo vua viatu vyako. Basi aliposogea kidogo Musa akaona kitu kama umeme umepita machoni pake, akaanza kufunga macho. Mungu akamwambia sasa, kwa nini unaanza kufunga tena macho? Unasema unataka kuniona. Wewe unasema unataka kuniona. Kwa nini kufunga macho? Musa akasema basi, basi, basi inatosha basi. Unasikia? Inamaanisha kwamba kwa haya macho yetu ya kibinadamu ni vigumu kumuona Mungu. Haleluya. Ndiyo maana akauacha utukufu wake mbinguni, akaja kuzaliwa kama mwanadamu. Nasema vizuri, kama mwanadamu. Siku ile pamepita wiki mbili, tumesema alikuwa 100% Mungu, Na alikuwa 100% mwanadamu. 100% alikuwa Mungu na 100% alikuwa mwanadamu. Sasa kwa vile neno kafanyika mwili, ni hapa amekuja kuzaliwa kama mwanadamu kupitia tumbo la Bikira Maria. Tumegusia tukisema kwamba Mariamu alikuwa mama wa Yesu kwa sababu Yesu amepitia katika tumbo lake, lakini Yusufu hakuwa babaye. Tunakubaliana imani hiyo? Yusufu hakuwa babaye, alikuwa baba mlezi tu, kwa kuwa hakuna chembe chembe yoyote ya damu ya Yusufu ilikuwa katika mwili wa Yesu. Amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana kuzaliwa kwake kulitatanisha sana Maria, kuogopa kwamba nitachukua mimba hiyo namna gani ambayo mimi niko bikira, nitaichukuaje? Na woga zaidi alikuwa nao Maria ni kwamba asili au mila ya Kiyahudi, mtoto msichana ambaye hajamjua mme akichukua mimba, hiyo mimba ni mimba haramu, huyo anastahili kufa tu, lazima auawe kwa mawe. Hebu mnakumbuka habari ya yule aliyefumaniwa kwa uzinzi, aliletwa afe kwa mawe, sivyo? Lakini Wayahudi nao upande mwingine walikuwa wanakosea, kwa sababu tendo hilo la uzinzi ni kama vile miguu ya kiatu. Hauwezi ukavaa mguu mmoja ukaenda usema mimi naenda navaa kiatu. Lazima uvae miguu miwili, sivyo? Sasa imekuwaje mmoja apigwe mawe mwingine aachwe? Ni kama vile walikuwa wanapendelea. Yesu akaja kuzaliwa kama mwanadamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba watu walitatanishwa. Si Maria tu peke yake aliyetatanishwa, Yusufu pia alitatanishwa, kwa sababu nilisema sasa huyu mwanamke amekuwa na mimba, mimi sijaonana naye. Mimi nitaoa kahaba, kwa hiyo nitachukua mimba sio kuwa yangu. Usiku tu yeye analala anangoroma, malaika anamjia, pay attention, usimwache Maria kwa sababu ya hiyo mimba. Hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kitakachozaliwa humo ni kitakatifu. Anayekuja, anayezaliwa ni Mungu pamoja na wanadamu. Ni Mungu. Watu wanataka kufanya udadisi wao wakisema Yesu siye Mungu. Ninakuambia na kukuapia leo, Yesu ni Mungu. Haleluya. Wangapi wanakubali kwamba Yesu ni Mungu? Wakati wa uumbaji amefanyika neno, amejifanya neno. Ndio maana alikuwa akisema kiwe hiki kikawa hicho kwa neno, kiwe kile kikawa kile kwa neno. Haleluya. Wakati wa ukombozi neno amefanyika nini? Mwili. Neno huyo akafanyika mwili, akazaliwa kama mwanadamu, kwa kuwa amechukua mwili unaofanana na wa binadamu, lakini alikuwa ni Mungu, kwa sababu wakati alikuwa akitembea, ukimuwazia, ukiwaza lolote, yeye anakuambia mawazo yako. Kwa kweli mimi ninaweza kuwaza, ninaweza kujua cha unachowaza Mama Filo. Mimi ninaweza nikajua anachowaza mke wangu, ndio mke wangu. Ninaweza kujua anachowaza? Siwezi kujua, na yeye hawezi kujua mawazo yangu. Nisipomwambia hawezi kujua. Lakini yeye alikuwa akijua wewe unapowaza lolote tu anakuambia. Nafikiri mnakumbuka habari za kodi, walipokuwa wakiongea watoza kodi, huyu mwalimu yeye hatoi kodi, hawamwambii yeye. Akamwita Petro, wale watu wanaongea juu yangu ya kwamba ikiwa mimi sitoi kodi, kwa hiyo acha tuwaendee niwaulize maswali mawili. Akawaendea na wauliza, sasa mnaongea habari ya kodi, ni nani anayestahili kulipa kodi, ni mgeni au mwenyeji? Wao wakasema tukisema mgeni itaonekana yeye tunamuonea, yaani wenyeji watatoa kodi, na tukisema wenyeji yeye atasema ni mgeni, atalipa kodi.
Yeye akasema, wakamjibu watu wote wanalipa kodi tu. Akasema okay, kama ikiwa watu wote wanalipa kodi, akamwambia Petro, nenda baharini. Nenda baharini ukatupe doano, utamuopoa samaki, na katika samaki huyo ufunue kinywa chake, utoe shekeli humo. Na huyo samaki mrudishe baharini. Alafu hiyo shekeli nenda ukatoe kodi yako na mimi. Haleluya. Nani anaweza akafanya hivyo? Nani anaweza akafanya hivyo? Nani? Kwa sababu huyu ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, na ni Mungu aliye na uwezo kwa kila kitu. Kila kitu. Kanzu yake alikuwa akivaa, mimi sijui aliyempa, lakini Biblia haikutaja nani amempa, lakini ilikuwa haishonewi. Ilikuwa haina mshono wowote. Hizi shop ziko hapa Marekani. Wewe subutu siku moja uingie katika hizi shop, nendo wanatupa vitu, vile vitu vyao, wewe na mwanga wewe kama utatoka humo. Zile soko za Afrika, ndugu Sefa, uende kusoko ya Jabe au soko ya wapi, wewe unamwaga vitu vya watu wewe, mwanga, unga mwanga, kama utatoka humo. Utatoka? Yesu ameingia hekaluni nakuta wanahuza humo, alimwanga, njiwa zikaruka, ni mayai yakavunjika, lakini hakuna aliyemgusa. Hakuna aliyemgusa. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu. Na alipotoka katika hekalu hilo, watoto waliokuwa nje wakaanza kuimba bila hawakuwa na conductor wa kwaya. Hawa watoto hawakuwa na msimamizi. Wanaanza kuimba Hosana, wewe ndiwe Bwana, Hosana. Wanaanza kuimba wimbo na hawakufundishwa hata huo wimbo. Haleluya. Huyo ndiye hao mamajusi ambao tulizungumzia wiki jana, na leo tutagusia habari zao, kwa sababu tunagusia habari ya kufungua hazina. Hao mamajusi ambao walienda, walipitia kwa Herode kwa sababu walipoteza nyota, wakaitoka kwa Herode, walipoingia njiani tena wakaiona nyota, wakafurahia kuiona. Walienda hadi sehemu ambapo alipozaliwa mtoto. Na walipofika hapo, kuna kitu cha kwanza walianza kufanya. Kitu cha kwanza ni walianza kusujudia. Haleluya. Walianza kusujudia. Na cha pili, wakafungua hazina. Kufungua hazina. Sijui neno hazina tunalielewa je? How do you say in English hazina? You don't know? Hazina. Hazina, Mercy anatatanishwa na Kiingereza cha hazina hapa kwa sababu kuko maneno mengine yanasumbuanaga hivyo. Sijui mwenzake hajaelewa hazina ni nini. Acha tu niwaonyeshe kwa mfano. Mtaelewa kwa mfano. Wewe hivi tuko hapa Marekani. Kila mmoja wetu ana sehemu ambapo anaweka hela yake. Sawa? Hiyo ni saving yako. Sawa? Na hapo haugusi kwa sababu gani? Hapo ndipo palipo matumaini yako, matumaini ya watoto wako. Kama wakati mwingine tunasema hawa ndugu zetu weupe wananunua gari za mpya kwa sababu mababu zao waliwaachia, baba zao nao wakawaachia. Sasa hiyo waliwaachia nini? Hazina. Kwa hiyo wanagusa pale kwenye hazina kwa kufanya shughuli zile kubwa kubwa ambazo wanahitaji kufanya. Tuko pamoja? Sasa hawa mamajusi kitu walichofanya kikubwa, walianza kufungua hazina zao. Nataka nikuoneshe, tugusie neno hazina. Kila mmoja ameshaelewa hazina ni nini? Hazina ni saving. Saving ni Kiingereza tu. Kiswahili tunasema ni hazina. Kiswahili kingine tunaweza tukasema akiba. Sawa? Na hauwezi kufungua hazina yako kwa kitu chochote cha hovyo hovyo. Huyo mama yangu mnamuona hapo. Wakati fulani tulikuwa Tunajisikia tuna njaa kabisa, mboga hamna. Niliwahi labda kuvua samaki na zikaisha. Kumbe yeye alichukua mikeke fulani akakausha na akachunga sehemu. Wakati huku tunalia hivi leo tunaangalia hivi hamna kabisa, hata matumaini hamna. Unaona yeye anaenda hapo anachukua mikeke, unaona anaanza kutengeneza. Hii ikatoka wapi? Kwenye ukame wa aina hii imetoka wapi? Nilikuwa namuuliza mama, sasa hii imetoka wapi? Ile wakati ulivua mikeke nilikausha nusu nikachunga. Alikuwa anachunga wapi? Hakuwa na fridge. Tusidanganyane, hakuwa na fridge. Lakini fridge yake ilikuwa mtungi. Kalikuwa kama mtungi hivi. Yeye mwenyewe ndio alikuwa mfinyanzi. Sasa hiyo ilikuwa inaitwa nini pia? Hazina. Inatoka tena wakati wa shida, wakati kabisa ambao unahitajika, na haitoki ovyo ovyo. Hawa mamajusi, hicho ndicho kitu walifanya. Naona tusome Mathayo 2:10. Mathayo sura ya 2 mstari wa 10. Mathayo sura yake ya 2 mstari mdogo wa 10, tusikie imezungumzwa je hapa.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Furaha kubwa mno.
Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Ndio.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Amen.
Amen. Sisi tunazungumzia habari ya kufungua hazina. Somo letu ni kufungua hazina. Nataka tuelewe kitu ambacho kinamfanya mtu afungue hazina. Kitu cha kwanza kinasukuma mtu afungue hazina kimwili ni tatizo alilo nalo. Hilo tatizo likiwa kubwa, unalazimishwa kufungua hazina. Likiwa kubwa, utalazimishwa tu kufungua hazina. Lakini kwa tatizo zote ndogo ndogo hauwezi kufungua. Hata mtoto analia njaa hapo, njaa, anasema ngoja tu utapata chakula baadaye, subiri. Wanakutafutia chakula, hata cha ovyo ovyo utakula tu. Lakini shida ikiwa kubwa nzito ambayo inalemea, ni hapo sasa wanaenda kugusa hazina. Kinachosukuma nini? Ni moyo kwanza. Moyo ndio unasikia, unashtuka, unasema hii haitawezekana nisipogusa hazina.